Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Ayubu sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Ayubu sura ile ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Haleluya! Huyo alikuwa ni Ayubu, mtu alikuwa amefanikiwa sana, alafu baadaye ikionekana ni kama ameshuka chini zaidi hata ya zero. Alishuka chini zaidi ya zero, akawa hana kitu, na yeye mwenyewe akawa ni mtu aliye mgonjwa. Hata ikafikia mahali mke wake akamwambia, wewe hata sasa unashikamana na huyo Mungu, si heri umkufuru tu ukafe? Kwa jinsi alivyopitia mateso. Lakini jibu lake anasemaje? Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Haleluya, haleluya. Ayubu alikuwa anayanena haya wakati tayari amekwisha kupatwa na mabaya. Watoto wake wamekufa, mali zake zimetoweka, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimekongoroka, yeye mwenyewe amekongoroka. Lakini sikiliza haya maneno ambayo Ayubu anazungumza. Ndugu zangu, maneno haya yatusaidie sisi leo. Maneno haya yatusaidie sisi leo. Hata kama tumepoteza kila kitu, hata kama tumepata hasara, hata kama tumeugua, hata kama hatujaona chochote kile ambacho tumekipokea, lakini ujue bado Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Yesu anakupenda. Usiyachukulie hayo yanayokutokea maishani mwako kana kwamba Mungu amekuacha. Ujue wewe sio wa kwanza, wala kizazi chetu sisi sio wa kwanza. Wako walioishi kabla yetu, hata kabla ya Yesu, nyakati za kale za zamani, manabii waliotutangulia. Tuwatwae hao, tuwafanye kuwa mfano kwetu katika jina la Yesu. Ayubu, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Haya ni maneno ya imani. Haya ni maneno ya imani kwa Ayubu. Kumbuka ni Ayubu ambaye amefiwa na watoto 10. Kumbuka ni Ayubu ambaye amefiwa au amepotelewa na mifugo yake yote imeangamia, mifugo yake yote imeteketezwa, mingine imeporwa, amepoteza mali zake zote, amepoteza ngamia, amepoteza kondoo, amepoteza ng'ombe, amepoteza punda, amefiwa na watoto. Alafu anazungumza maneno ya imani namna hii. Anazungumza maneno ya imani namna hii, na anaweka tumaini lake katika kumtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi. Anazungumzia hapa habari ya maombi. Anazungumzia hapa maombi kwamba hata ikiwa kuna mambo mabaya ambayo yamekupata, lakini ukimtafuta huyo Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, huyo Mungu ataamka kwa ajili yako, atasimama kwa ajili yako.
Ayubu alikuwa ni mtu wa imani. Leo tuwe watu wa imani kama Ayubu. Leo tuwe watu wa imani kama Ayubu. Huyo Mungu anaposema kwamba heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na tunaona Ayubu yeye naye ambaye amepatwa na mabaya bado anaamini kwamba ukimtafuta huyo Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, atasimama kwa ajili yako, ataamka kwa ajili yako, hata kama huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako utaongezeka sana. Mwisho wako utaongezeka sana. Unajua maneno haya Ayubu alikuwa anazungumza kwa imani. Alikuwa anafanya nini? Anazungumza kwa nini? Kwa imani. Kwa imani. Ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa anaujua mwisho, kwamba mwisho wa mtu ikiwa amesimama na Mungu, mwisho huo lazima utakuwa mwema. Mwisho wake lazima utakuwa heri. Mwisho wake utakuwa mafanikio. Mwisho wake lazima ataongezeka sana kuliko mwanzo. Ayubu alikuwa anaamini hivyo. Kweli nikwambie, na ndivyo ilivyotokea. Na ndivyo ilivyotokea kwenye maisha yake. Ndivyo ilivyotokea, hivyo hivyo alivyoamini. Twende sasa katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 19. Tuone akiendelea kuomba hapo katika imani yake aliyokuwa nayo Ayubu katika yale aliyoyapitia nyakati hizo. Ilikuwa ni jaribu moja kubwa gumu la kuondokewa na kila kitu pamoja na watoto wake na alivyokuwa navyo vyote, yeye mwenyewe akiwa yuko hoi mgonjwa. Ayubu 19 mstari wa 25 mpaka 26. Mstari sasa wa 25 mpaka 26. Msikilize Ayubu. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamwona Mungu. Nitamwona Mungu. Mimi najua. Ayubu alikuwa anajua, hakuwa anabahatisha. Imani yake haikuwa kubahatisha. Alikuwa anajua kwamba ijapokuwa anapitia katika mambo magumu, lakini amesimama katika imani, anasimama, anaomba, anamtafuta Mungu kwa bidii, anamsihi huyo Mwenyezi katika hali zote alizokuwa anazipitia. Anasema mimi najua, mimi najua mwisho wangu utakuwaje. Najua mimi kwamba huo mwisho lazima utakuwa mwema. Huo mwisho wangu lazima utakuwa mwema. Najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Oh, Bwana alisimama kwa ajili ya Ayubu. Bwana alisimama kwa ajili ya Ayubu. Bwana alisimama kwa ajili ya Ayubu. Na leo maandiko yanasemaje? Tunajua huo mwisho wake Ayubu jinsi ulivyokuwa, kwamba Bwana ni mwema sana, Bwana ni mwenye huruma. Tunaujua huo mwisho wake. Angalia Yakobo. Yakobo sura ile 5 mstari ule wa 11. Kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 11. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Ilikuwaje? Hatimaye Bwana alisimama kwa ajili ya Ayubu, na huo mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mwema, na huo mwisho wake Ayubu ulikuwa ni heri. Maana Mungu akafanya maajabu kwa ajili ya Ayubu, akambariki Ayubu zaidi ya mwanzo wake, sawasawa na yeye mwenyewe alivyoamini, sawasawa na jinsi ambavyo Ayubu mwenyewe aliamini kwamba ujapokuwa huo mwanzo ulikuwa ni mdogo, mwisho wake ungeongezeka sana. Ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Angalia Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 42. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 mstari ule wa 12 na kuendelea.
Ayubu sura 42 mstari wa 12 na kuendelea. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000. Mwanzo alikuwa 7,000, si ndio? Sasa ni wangapi? 14,000. Na ngamia 6,000. Mwanzo alikuwa ngapi? 3,000. Na jozi za ng'ombe 1,000. Mwanzo alikuwa 500. Na punda wake 1,000. Mwanzo alikuwa 500. Tena alikuwa na wana waume 7. Mungu akamrudishia tena watoto 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watoto akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Haleluya. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanaye na wana wa wanaye hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kwa sababu Ayubu aliuangalia mwisho wake kuliko mwanzo, kuliko mwanzo. Wengi tunaharibikiwa maisha yetu kwa sababu hatutafakari habari za mwisho wetu. Hatutafakari habari za mwisho wetu kwamba tutakuwa mwisho wetu pamoja na Bwana. Tunaangalia tu mambo ya leo na tuko tayari kwenda katika njia zetu kwa sababu tu ya chakula cha leo, kwa ajili ya mafanikio ya siku ya leo. Hatuendelei katika uaminifu wetu kama jinsi ilivyokuwa mwanzo. Mungu anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Maana yake ni nini? Mwisho unatakiwa uwe wa nguvu zaidi. Mwisho unatakiwa tuwe tumejaa imani zaidi. Mwisho wetu unatakiwa tuwe maradufu kuliko tulivyokuwa mwanzo wakati tunaanza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwisho wetu tunapomaliza mwaka tunatakiwa iwe maradufu kuliko tulipoanza mwaka huu 2020. Tunatakiwa tuwe tumetiwa nguvu zaidi, tunatakiwa tuwe tumeamini zaidi, tunatakiwa tumetia bidii zaidi kuliko tulipoanza. Tulikotoka ni mbali, tunakokwenda ni karibu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, huko kote tulikotoka, Mungu ni kama alikuwa anaiangalia imani yetu, ni kama alikuwa anatupima, anatuangalia kwamba tunampenda au la. Ni watu ambao tuko tayari kutembea katika njia zake kwa gharama yoyote, au tuko tayari tukutembea na Bwana kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya yale mazuri mema tulio nayo sasa hivi. Ndiyo maana tuko tayari sasa, tunaonekana ni waaminifu, lakini pindi yakitokea mambo mabaya, sisi tena hatuendelei. Mungu anahitaji kuona watu walio waaminifu bila kujali hali yoyote ile inayotupata, bila kuangalia tupo katika nyakati gani, majira gani, pasipo kuangalia mvua inanyesha au inyeshi, pasipo kuangalia tuna pesa au hatuna pesa, pasipo kuangalia tunapita katika mapito ya aina gani. Mtu ambaye anamwamini Bwana katika hali iwayo yoyote ile, heri mtu huyo, mwisho wake utakuwa ni mwema kuliko mwanzo. Heri mtu huyo, mwisho wake utakuwa mwema kuliko mwanzo. Ndio maana mwanamke, usiangalie unapita katika mapito gani, usiangalie kwamba umekaa katika mambo hayo muda gani, umetembea katika matatizo muda gani. Mungu amekwisha kuiona imani yako. Mungu ameshaona mateso yako. Mungu amekwisha kujua kumbe wewe ni mtu ambaye unamtumainia Bwana hata kama unapita katika mambo magumu, hata kama unapita katika mambo ya mabaya, bado unaendelea kutembea katika jina la Bwana, unaendelea kutembea katika imani. Sasa Bwana ataufanya mwisho wako kuwa mwema. Bwana anataka kuufanya mwisho wake kuwa mwema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Na wakati huu, huenda mwaka huu ulipoanza hali yako haikuwa njema, ukajitia nguvu katika Bwana kwamba Bwana, mwaka huu 2020 mwaka mpya, Bwana atanionekania, Bwana ataniponya, Bwana atafanya hivi na hivi, ukaona matumaini hayo, na mwaka sasa unakaribia kuisha, hujaona lolote. Mungu ameiona imani yako. Bwana ameiona imani yako. Mungu ameiona imani yako.
Bado upo kanisani, bado unaliitia jina la Bwana, bado Yesu ni Bwana. Mungu ameiona imani yako. Mungu ameiona imani yako. Heri mwisho wako kuliko mwanzo. Bwana ataugeuza uteka wako wakati huu, kama jinsi ambavyo aliugeuza uteka wa Ayubu. Watu wakawa wanamcheka Ayubu, watu wakawa wanamzomea Ayubu. Mungu wako yuko wapi? Mbona umefiwa na watoto? Mungu wako yuko wapi? Mbona miradi yako imekwisha? Mungu wako yuko wapi? Mbona unaumwa hauponi? Yuko wapi Mungu? Ayubu akasema, bado nitaendelea kuliitia jina la Bwana. Bado Yesu ni Bwana. Bado Yesu ni Bwana. Alikuwa anajua iko siku moja Yesu atasimama kwa ajili yake. Atasimama kwa ajili yake. Atasimama kwa ajili yake. Oh, nikwambia mwanamke, Yesu atasimama kwa ajili yako siku moja. Atasimama kwa ajili yako siku ya leo. Atasimama kwa ajili yako siku ya leo. Watu wamekucheka, yatosha. Watu wamekudhalilisha, yatosha. Watu wameuliza yuko wapi Mungu wako, ukavumilia. Watu wakakucheka, ukavumilia. Sasa Yesu atasimama kwa ajili yako. Bwana atasimama kwa ajili yako. Bwana anasimama kwa ajili yako. Come on. Mshangilie Yesu. Watu wakashangaa, huyu ni Ayubu yule tunayemjua au huyu ni Ayubu mwingine? Ni Ayubu yule tunayemjua au ni Ayubu mwingine? Na Biblia inasemaje? Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Twawaita heri wao waliosubiri. Oh, lazima tumsubiri Bwana. Msubiri Bwana mwanamke, msubiri Bwana mwanamume. Atakuja kusimama siku hii moja, watu watakiri ya kwamba Yesu wako ni Bwana. Yesu wako ni Bwana. Yesu wako ni Bwana. Watakuja kukiri. Msubiri Bwana. Usikate tamaa wala usichoke. Wewe endelea kumsihi huyu Mwenyezi, endelea kutafuta huo uso wake. Siku moja atasimama kwa ajili yako. Siku moja atasimama kwa ajili yako. Ipo siku atasimama kwa ajili yako. Unaamini? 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 Haleluya. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Ayubu ikawa ni heri kwake. Wale wote waliokuwa wanamcheka, wale wote waliokuwa wanamzomea, wanasema yuko wapi Mungu wako Ayubu? Yuko wapi huyo Mungu wako? Si tungemuona basi katika matatizo haya? Si tungemuona basi angekutetea watoto wako wasingekufa? Si tungemuona basi angekutetea mali zako zisingeondoka? Yuko wapi Mungu wako Ayubu? Akasema najua mteteaji wangu yu hai. Siku moja atasimama juu ya nchi. Siku moja atasimama juu ya nchi. Siku moja atasimama juu ya nchi. Oh, Bwana atasimama juu ya nchi kwa ajili yako. Bwana anasimama juu ya nchi kwa ajili yako. Come on. Niseme nini? Mwaka huu unakwisha. Siku zimebakia chache. Inaonekana kama hakuna kitu kinachoendelea katika maisha yako. Hakuna kitu kinachoendelea katika afya yako. Ijapokuwa umekuwa ukimsihi sana Bwana akuponye, ijapokuwa umekuwa ukimsihi sana Bwana akutendee, inaonekana kama hakuna kitu kinachoendelea. Sikiliza, Ayubu ilikuwa hivyo hivyo. Ayubu ilikuwa kwa namna hiyo hiyo, na yeye akawa anaamini ndani ya moyo wake kwamba huyu Mungu ninayemcha, huyu Mungu ninayemwita, huyu Mungu ni Mungu ambaye yuko, na ninajua iko siku moja mteteaji wangu atasimama juu ya nchi. Na siku hiyo ilifika, wakati uliofika, baada ya Mungu kuiona subira yake Ayubu, na akajua kwamba Ayubu hakuwa mtu anayebahatisha, hakuwa mtu aliyekuwa anaota ndoto, alikuwa anamjua yeye aliyemwamini, alikuwa anamjua yeye anayemtumainia, ambaye ameweka maisha yake mikononi mwake. Alikuwa anamjua Mungu Ayubu. Ilipofika wakati, Bwana akampa maradufu. Wakati wako wa kupewa maradufu umefika. Wakati wako wa kupewa maradufu umefika. Wakati wako wa kupewa maradufu umefika. Wakati wako wa kupewa maradufu umefika.
Haijalishi umekuwa katika maumivu muda gani, Bwana anawajua wamchao. Mungu anasikia kilio chao wenye haki. Umesubiri muda wa kutosha, huenda ni miaka, huenda ni miezi. Wewe mwingine huenda leo ndio umekuja mara ya kwanza. Haijalishi, neno hili bado ni kwa ajili yako. Uwe na subira kwa Bwana. Wengine wanapokuja nyumbani mwa Bwana anajua kwamba nimekuja leo, basi leo leo Mungu atafanya hivi. Ni kweli Mungu hana kanuni wala Mungu hachunguziki. Bwana anaweza kufanya hivyo leo kwako. Mara ya kwanza umekuja leo na Bwana akakutendea leo, lakini ujue hata Bwana asipokutendea leo, lakini ipo siku yako, upo wakati wako, yako majira yako. Ayubu hakuwa mtu wa kubabaika, imani yake ilikuwa thabiti, si kama watu wengine ambao wako ni kama amekuja kubeti. Kuna michezo ya kubeti leo unabahatisha. Mungu sio Mungu wa kubeti, sio Mungu wa kubahatisha. Biblia inasema kwamba yeye amjiaye yeye lazima aamini ya kwamba huyo Mungu yuko na kwamba anawatendea mema wamjiao. Amen. Mungu anapendezwa na watu wenye imani. Usiwe na imani ya kusita sita. Usiwe na imani inayofananishwa na mawimbi ya bahari ambayo yanatupwa huko na huko. Maandiko yanasema kwamba mtu wa namna hiyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Huu ni wakati wako kupokea. Haya ni majira yako kupokea. Tumesubiri yatosha. Tuko mwishoni mwa mwaka, imeonekana kama hakuna kitu. Ona kwambia mwezi wa Disemba ni mwezi wa kupokea. Mwezi wa Disemba ni mwezi wa kupokea. Mwezi wa Disemba ni mwezi wa kupokea. Mwezi mwishoni mwa mwaka, mwishoni mwa mwaka, mwishoni mwa mwaka, mwishoni mwa mwaka ni wakati ambao Bwana anakwenda kujitukuza kwa ajili yako. Ni wakati ambao ni Bwana anakwenda kujitukuza kwa ajili yako. Acha kubabaika. Acha wanaokucheka wakucheke. Acha wanaokuzomea wakuzomee. Lakini kuna wakati watamhitaji huyo Mungu wako. Kuna wakati utakujia watakwambia mimi nami nipeleke kwa huyo Mungu wako. Kwani ulienda kwa fundi gani? Ni fundi gani huko ulikokuwa umekwenda aliyekusaidia namna hiyo? Maana tunakujua. Utaambia twendeni kawaonyeshe fundi wangu. Twendeni kwa fundi. Alafu ukiwaleta kwa fundi wanashangaa. Ah, fundi gani hapa kanisani? Ambaye tulia, tutamuona fundi hapa. Hapa yuko zaidi ya fundi. Hapa yuko zaidi ya fundi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Neno hili likutie nguvu. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Mungu kwa makusudi kabisa anasubiri mwishoni. Watu wasiokuwa na imani wamejiengua ingua, wameondoka. Wale wa kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3 wameshachoka, wameondoka kwa sababu mbalimbali. Bwana anasubiri wale watakaomaliza marathon, wale watakaomaliza mbio. Oh, usichoke, maliza mbio. Usichoke, maliza mbio. Usichoke, maliza mbio. Heri huo mwisho wako kuliko mwanzo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Umekuja mahali hapa siku ya leo, wewe ni dhaifu, unaumwa, wewe ni mgonjwa, umekutana na neno hili. Heri mwisho kuliko mwanzo. Umekutana na nguvu za Mungu mwishoni mwishoni mwa mwaka huu. Utaondoka mahali hapa leo ukiwa mzima. Utaondoka mahali hapa leo ukiwa mzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Bwana alituambia kwamba tutaumaliza mwaka huu katika nguvu zake, katika mamlaka yake. Kadiri tunavyokwenda mwishoni mwa mwaka huu, ndivyo nguvu za Bwana zinavyokuwa maradufu, ndivyo nguvu zake zinavyoongezeka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na sasa ni wakati ambao Bwana anakwenda kuachilia mahali pale uliposimama. Simama. Simama. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Ndugu zangu, mwisho wa mwaka Mungu amenithibitishia Kwamba anakwenda kufanya kitu kwa ajili ya watu tulioko hapa. Kila mmoja anakwenda kumfanyia kwa namna tofauti, maana kila mmoja anazo haja zake tofauti. Lakini siri ni hii aliyokuwa amefunuliwa Ayubu. Ayubu sio kwamba alikuwa na kitu cha ziada, la hasha. Alipewa ufunuo, na ufunuo huu bado upo ndani ya maandiko kwa ajili yetu sisi tunaoishi sasa, sisi tulioko leo. Ni kweli ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo, lakini ikiwa tutamtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, tukiwa sisi ni safi na uelekevu, hakika yeye huyo Mungu ataamka kwa ajili yetu na kuyafanya makazi ya haki zetu kufanikiwa. Tena ijapokuwa huo mwanzo wetu miaka yote iliyopita mpaka mwaka huu, miezi iliyotangulia, tuko mwishoni sasa, ijapokuwa huo mwanzo wetu ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho Mungu atauongeza sana kwa ajili ya kila mmoja. Sasa kama watu wenye akili tutafakari. Tutafakari. Maana anazungumza kwamba laiti tungekuwa na akili tukafahamu haya, tukatafakari, tungepata kujua kwamba mwisho wetu utakuwaje. Kwa hiyo mwisho hauwe kubahatisha. Mungu anazungumza ili huo mwisho wetu uwe mwema, ili huo mwisho wetu uwe wa mafanikio, ili huo mwisho wetu uwe umeongezwa kuliko mwanzo. Ni mambo gani ambayo yanatakiwa kwetu sisi? Kwanza, lazima tuwe safi mbele zake, tusiwe watu waovu. Mungu atawezaje kumuongezea mtu mwovu mwisho wake uwe mwema? Mtu mwovu hakuna kitu cha namna hiyo. Lazima tujitenge na uovu. Na ndio maana Ayubu akawa anazungumza kwa habari hiyo. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejitenga na uovu. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtu mkamilifu. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtu mcha Mungu. Ndio maana anatufunulia sisi. Na ndio maana hakuwa na wasiwasi, akasema najua mimi mteteaji wangu yu hai, naye atasimama juu ya nchi. Alikuwa ana uhakika kwa sababu ya aina ya maisha yake aliyokuwa nayo. Hakuwa mtu wa lawama, hakuwa mtu mwovu, alijitenga na uovu. Ndio maana ni muhimu sana huu mwezi ulioko mbele yetu ambao tunakwenda kumsihi Bwana aweze kututendea mema. Mwezi huu wa kumalizia mwaka huu 2020, Mungu atafanya hivyo. Lakini lazima tuwe safi mbele zake. Tuwe safi mbele zake. Tujitenge na uovu. Na tena tutie bidii katika kumtafuta yeye na kumsihi sana huyo Mwenyezi. Wakati tukiwa safi, japokuwa huo mwanzo ulikuwa ni mdogo, mwisho utaongezeka sana. Utaongezeka sana. Mungu amekuleta mahali hapa siku ya leo. Mungu ana makusudi na wewe. Anataka aumalize mwaka huu 2020 kwa namna iliyo tofauti. Mungu anataka kukuongeza. Mungu anataka kusimama kwa ajili yako. Mungu anataka kufanya huu mwisho wako wa mwaka huu uwe umeongezeka sana kuliko mwanzo ulipoanza mwaka huu. Anajua haja yako ni nini. Anajua unahitaji nini. Siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Miaka 1000 ni kama siku moja kwa Bwana. Sehemu yetu sisi ni ndogo sana. Sehemu yetu sisi ni ndogo sana. Ndogo sana.
Ndogo sana. Ni pale tu tunapokuwa tayari kumwambia Bwana atuoshe dhambi zetu na kutusafisha. Maana hatuna uwezo sisi wa kujisafisha wenyewe. Hatuna uwezo sisi wa kujiondolea dhambi zetu sisi wenyewe. Ni mpaka yeye mwenyewe tena atusafishe kwa damu yake Kristo. Sasa unataka mwisho wako uwe mwema mwaka huu? Unataka mwisho wako uongezeke mwaka huu? Unataka mwisho wako Mungu ahusike na maisha yako? Ni pale ambapo utakuwa tayari kuwa safi mbele zake na kumtafuta kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi Mungu. Atasimama kwa ajili yako. Bwana atafanya kipekee kwa ajili yako mwaka huu. Mwaka huu, sizungumzii mwakani, mwaka huu 2020 hii. Sio mwakani, mwaka huu Bwana atatenda. Sehemu yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa safi mbele zake. Tuwe tumetubu dhambi zetu na kuziacha na kuwa tayari kumkabidhi Bwana Yesu maisha yetu yote, ili yeye ashughulike na matatizo tuliyo nayo. Baada ya hapo tutakuwa na vipindi vya kumsihi Bwana na kumtafuta Mungu kwa bidii. Mwaka huu, mwezi unaokuja, mwezi utakapokuwa unakwisha Disemba, mwaka nao utakuwa unakwisha 2020, hutabaki jinsi ulivyo. Hutabaki jinsi ulivyo. Mungu atakufanya wewe kuwa mtu mwingine kabisa. Utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Wanaokujua watakushangaa. Mungu anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni wewe kuja kwa Yesu. Mwambie Yesu, nataka mwisho wangu uwe heri. Mwisho wangu hata ninapomalizia mwaka huu iwe heri, na mwisho wangu kwa ujumla iwe heri. Sitaki mwisho wangu uwe mbaya. Kwa nini tumalizie vibaya? Kwa nini mwisho wetu uwe mbaya? Ayubu alikataa kuwa na mwisho mbaya, akatia bidii kumtafuta Mungu, kumsihi Mwenyezi Mungu. Akafanya mambo mengi mema mwishoni mwa Ayubu. Yeye mwenyewe akapewa kuishi siku nyingi, miaka mingi. Mungu akamtendea mema Ayubu. Anaweza kutenda kwetu pia. Anaweza kufanya kwako pia. Anaweza kusimama katika maisha yako. Anaweza kusimama katika familia yako. Anaweza kutenda katika maisha yako. Mungu hana upendeleo, anasema hivyo. Sio kwamba Ayubu alimpendelea, la hasha. Lakini kwa sababu Ayubu alienenda katika haki mbele za Mungu. Akasema ukiwa wewe usafi na mwelekevu, huyo Mungu atasimama kwa ajili yako, atakutetea. Na sasa kabla tujaenda katika maombi, iko nafasi hapa ya kumwambia Bwana, nataka unifanye kuwa safi. Hakuna mwanadamu anaweza kujifanya kuwa safi mwenyewe. Hakuna mwanadamu anaweza kujifanya kuwa safi mwenyewe mbele za Bwana. Ni Mungu mwenyewe anatufanya kuwa safi pale ambapo unakuja na kumwambia Yesu, kweli mimi ni mchafu, mimi ni mwenye dhambi, lakini Bwana, nimesikia neno lako leo, nimesikia neno lako leo, nahitaji unifanye mimi kuwa safi. Alafu baada ya hapo tutaanza kumtafuta Mungu kwa bidii kuanzia leo. Tutaanza kumsihi huyo Bwana na kuambia, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo wakati unaanza mwaka huu, mwisho wako utaongezeka sana. Mwisho wako Mungu atauinua. Wewe ambaye uko tayari sasa kuja mahali hapa ili Bwana akufanye kuwa safi. Kabla maombi, akufanye kuwa safi. Maana ni nani aweze kusema mimi sina dhambi? Wanadamu wote tumetenda dhambi.
Wote ni waovu, hakuna anayefaa mbele za Mungu hata mmoja. Wote ni wenye dhambi. Heri yake yeye ambaye atakiri na kuhitaji msaada wa Bwana amfanye kuwa safi na mwelekevu. Huyo atakuwa na kibali machoni pa Bwana kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi. Sio hapa wewe ambaye unataka Bwana akufanye kuwa safi, pita hapa mbele. Pita hapa mbele. Heri yako. Heri yako wewe. Heri yako wewe. Maana huyo Mwenyezi atakufanya kuwa safi. Atakufanya kuwa safi. Na hatimaye mwisho wako utakuwa ni mwema. Mwisho wako utakuwa ni mwema. Ni mwisho wa wale walio safi tu ndio ambao Bwana atawafanya kuwa mwema. Njoo hapa mbele. Njoo muombe Mungu. Njoo tumwombe Mungu. Mungu anataka kuona utayari wako. Wewe ulioko hapa mbele, tamka nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya wema wako, maana umenena nami, umenena nami leo. Umesema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Nami Bwana nataka niwe heri mwisho wangu, niwe heri mwisho wangu. Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nisamehe maovu yangu yote niliyoyatenda, maana umesema nikiwa safi mimi na mwelekevu, nikiwa safi mimi na mwelekevu, hakika wewe utaamka kwa ajili yangu, utaamka kwa ajili yangu. Nisamehe dhambi zangu zote, damu yako iliyomwagika msalabani initakase na kuniosha na kunisafisha. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunirehemu. Asante Yesu kwa kunipokea katika jina lako Yesu. Amen.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.